Leo kwa ajili ya ajenda ya umeme, na nataka niwahakikishie mambo mazuri mnayoyaona hapa sio Nyasa peke yake, ni kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais Tanzania nzima. Tanzania nzima kuna vijiji zaidi ya 12,000 na leo tunapozungumza vimebaki vijiji chini ya 151. Vyote vinapata umeme kwa sababu Mheshimiwa Rais amejidhatiti kufanya hivyo. Na mazingira haya ya kufundisha na kufundishia yanaboreshwa, na sisi katika Wizara ya Nishati kazi yetu ni kuongeza tija kwenye taasisi hizi kwa kuhakikisha kwamba tunafikisha miundombinu ya umeme ili tuweze kuleta tija kwenye mazingira ya kufundisha na kufundishia. Ndiyo maana miundombinu mizuri hii ambayo zimejengwa na fedha ambazo zimetafutwa na serikali ya awamu ya sita, kazi yetu sisi ni kuhakikisha taasisi na maeneo yote ya muhimu kwenye kata na maeneo ya kijamii yanafikishiwa na miundombinu ya umeme ili tuweze kuboresha tija kama kwenye taasisi za elimu, lakini utoaji wa huduma kwenye taasisi zingine kama vituo vya afya na zahanati, lakini vile vile kwenye jamii kuweza kuboresha mazingira ya kiuchumi ambayo yataboresha maisha ya wananchi wetu. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kazi nzuri hii inayofanyika tayari TANESCO na REA wamejidhatiti maeneo ambayo yanapitiwa na mradi ambapo kuna taasisi za kijamii ikiwemo shule, zahanati, vituo vya afya, makanisa na nyumba zingine za ibada, misikiti, yote tunafikishia umeme ili kwa ajili ya kuboresha huduma za kijamii katika taifa letu.
Gharama ya kupeleka umeme katika kijiji cha Chimate ni takriban milioni 286, na mradi huu umetekelezwa na kampuni ya Navis Corporate Limited, ambapo ilikuwa na kazi kuu kama tatu: kuleta umeme wa msongo wa kati kilomita 4.4, msongo mdogo wa usambazaji kilomita 3 na mashine umba moja ambayo ni transformer ya kVA 50 na wateja awali 64. Lakini katika utekelezaji mkandarasi ameshakamilisha kilomita zote 4.4 za msongo wa kati na amekamilisha msongo wa kusambaza wa LV kilomita 3, pia ameshafunga transformer moja na ameshaunganisha wateja 24, ambao katika wateja 24, wateja 21 wa single phase na wateja watatu wa three phase.
Uongozi wa shule unatoa pongezi kwa wakala wa umeme vijijini kwa jitihada walizozifanya za kung'arisha vijiji vyote vya Tanzania kwa kufikisha umeme. Shule ya sekondari Nyasa tutanufaika sana kwa kupata umeme huu, kwani walimu na wanafunzi tutautumia katika shughuli za kufundishia na kujifunzia kama vile uzalishaji wa mitihani ya majaribio, mwanga wa kujisomea wakati wa usiku, ulinzi kuimarika kwa kutokuwa na giza, pamoja na kuchaji simu na kompyuta mpakato. Tunaipongeza sana serikali kwa jitihada zinazoonekana kwa vitendo.